Na jambo zuri na jambo jema ni kuendelea kuona burudani ya muziki wa kizazi kipya cha hip hop Tanzania unaendelea kuzalishwa, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya mara nyingi. Anaitwa Nteze ndio jina langu, ukipenda unaweza ukaniita Tanzania Finest. Na kukaribisha kwenye siku nyingine. Leo tuko hapa kuweza kuangalia namna njema ya kuweza kufungua ukurasa kuzungumzia kuhusiana na vipaji halisi vya burudani kupitia Flow Empire. Tunazungumzia dunia ya uchanaji nchini Tanzania. Niko na washikaji ambao utapata nafasi pia ya kupiga nao story, kuzungumza nao, lakini kuhusiana na kile ambacho anakifanya atafahamu vizuri sana, au sio? Anaitwa Nteze ndio jina langu kwa mara nyingine. Tunapata break kidogo, tukirudi tutapata nafasi nzuri ya kuzungumza nao, lakini kuwafahamu kiundani zaidi na katika kile ambacho wao wanakifanya watakuja kutuambia. Tunapata pumzi kidogo and then tutarudi baada ya muda mchache. Usiondoke, kwa sababu Safank TV ndio habari ya mjini kwa sasa. Nilikufahamisha kuhusiana na washikaji ambao utapata nafasi ya kupiga nao story. Nafikiri ni muda mzuri sana. Eh bana, inakuwaje?
Safi safi, kama kawaida.
Uko poa? Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina yangu ya kisanaa naitwa Tabo, Tabo Music, Tabo Music, Tabo, Tabo.
Tuzungumze kuhusiana na mziki wako. Lini umeanza kufanya mziki na vision yako ikoje?
Mziki nimeanza kufanya nikiwa na umri mdogo hivi, siwezi kukadiria vizuri, lakini kwenye level ya la saba kwenda form 1 hivi. Namna ambavyo nilianza nadhani sana sana ni mazingira ambayo nimekulia, kama vile brother yangu alikuwa mtu wa kusikiliza sana, hajawahi kuwa na rap, lakini alinitengenezea mimi pia kuwa nasikiliza mziki wa rap sana. Lakini pia kitu kingine hapo nitachoweza kukazia ambacho kimechangia zaidi mimi kuingia kwenye rap ni vile nilivyokuwa navisikia kwenye rap, vitu ambavyo vilikuwa vinaimbwa vingi vilikuwa vina reflect maisha ambayo ndo niko nayo mtaani. Kwa hiyo ile kitu imenifanya nikawa addicted kwenye rap. Mwisho wa siku mpaka kuja kufikia hatua ya kuanza kuchana, ndo kama hivyo hadi sasa hivi tulipo. Lakini ukiongelea vision yangu, labda niseme kama matarajio, labda ndo hayo hayo maono nini, lakini ninachotaka kukifikia, nataka mi kitu kikubwa ninachoangalia kwenye hii game zaidi ya umaarufu, kwanza kutambulika, yani watu watambue, kwa sababu hiki ninachofanya hakina maana yoyote kama watu hawatambui uwepo wangu ama uwepo wa hiki kitu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ninachozingatia, na target yangu kubwa ipo hapo kwenye kufikia watu, kwa sababu unajua pesa ni matokeo, wote tunasema eh? Kwa hiyo unajua nikifika hiyo level ambayo mimi naifikiria kwamba watu wanatambua kazi yangu na wanaweza kuipata, manake hata issue ya pesa ama mafanikio yatakuja. Sawa. Ni hivyo yani, ndo mtazamo. Kwa hiyo haso zangu jinsi ninavyofanya, malengo makuu ni hayo, kuwafikia watu wengi zaidi. Naweza nikakupa mfano mtu kama Dizasta Vina, amewafikia watu wengi, ingawaje unaweza kawa wewe umuone mainstream, lakini amewafikia watu wengi kwamba ana uwezo wa kufanya, yani ana uwezo, unajua wanasema utajiri ni watu eh? Anaweza kufanya kitu na akafanikiwa kwa kiwango kikubwa, ama akauza mziki wake kwa namna yoyote, as long as watu wanao, wanaweza kuuza mziki wake kwa namna yoyote.
Kwa nini Dizasta Vina amefikiwa watu wengi kiasi hicho? Kwa nini?
Kwa mimi naamini sana ni katika tofauti yake na rappers wengine, na nikisema tofauti namaanisha kwenye upande wa content, the way anaandika, anaongea story zake. Of course wapo wengi wanaongea story, lakini ukija kumwangalia Dizasta ni kama anachimba madini sehemu hivi, yani kama anafanya research kabla ya kufanya vile vitu. Sijui exactly ni nini, ni effort gani anatumia, lakini anachokiandika unakitofautisha sana na watu wengine. Nadhani unajua wanasema real recognize real. Kwa hiyo nadhani watu wale real wanaona kwamba wanajua, ndio maana hata ukiangalia mtandaoni unaona bwana, kweli watu wengi wana mention yeye inapokuja swala na nini, lakini si dharau watu wengine, wengine pia wanafanya tu vizuri, lakini nimemtumia tu huyo kama mfano, na wapo wengi tu ambao ningewatumia kama mfano.
Asante. Amezungumzia kuhusiana na content wise, namna gani ambavyo msanii unafanya mziki wako, lakini unaunyumbulishaje kuweza kuwafikia watu na vitu vingine. Pembeni yangu pia na mshikaji atajitambulisha yeye pia, lakini tuweze kufahamu vizuri kuhusiana na mziki ambao unaofanya. Bwana, inakuwaje?
Safi.
Jitambulishe kwa majina.
Check it out once again. It's your boy Carlitto in the building.
Anaitwa Carlitto. Carlitto, kuwa na kipaji ni jambo moja, lakini unafanyaje kipaji chako kuweza kuwafurahisha vizuri zaidi na kuifanya kipaji chako kuwa ni biashara ni jambo jingine.
Wewe unajipangaje kwenye mziki ambao unaofanya, lakini unafanyaje mziki wako kwa biashara?
Kwanza mimi nimejipanga vizuri kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na mimi nimejipanga vizuri na sijaanza kujipanga leo wala jana. Si unajua tokea najua mziki wa hip hop naamua kuufanya. Kwa hiyo katika nafasi ya kuufanya mziki wangu ukaweza kufikia watu wengi, kwa sababu mimi nafanya hip hop lakini nimeegemea kwenye sanaa kwa sababu mimi ni art, kwamba naweza nikafanya kila aina ya kind ya mziki. Kwa hiyo na maudhui kama alivyoongea ndugu yangu kwamba yeye amechagua maudhui yake, unaona, ambao ameweza, na ukiweza kuchukua picha hiyo unaweza ukachukua picha ya mtu yeyote mwingine ukasema huyu anafanya hip hop kama Billnass au Darasa, ameamua kuchukua maudhui yake. Unajua kwamba mimi nikifanya huu hapa mimi nina rap, lakini nikifanya huu utaenda kwenye njia zangu. Kwa hiyo unaweza ukawatofautisha hata wasanii tofauti ambao kweli wameamua kufikisha kwa jamii husika kwa kupitia content yake mwenyewe, kwamba mimi nataka nipite hivi na watu wakisikia hivi wajue ni mimi. Kwa hiyo na muziki sasa ambao mtu akisikia atasema huyu ni Carlitto.
Zamani unapozungumza hip hop unazungumzia ilikuwa ni mziki ambao ulikuja na watu wakafanya, lakini walichokosa zamani ni kuwa na digital platform ambao sasa hivi tunaweza kuona unatoa mziki wako, kuna digital platform kibao. Unadhani kwenye kizazi hiki ambacho nyinyi mnafanya kwenye mziki wa hip hop, digital platform imekuja kuongeza nini kwenye career zenu?
Cha kwanza kabisa kikubwa imekuja kuongeza kipato. Kwa sababu digital platform imekuwa ni platform ambayo inakuingizia hela unaiona. So zamani kama unamsikia brother Professor J ana nyimbo anakuambia kuhusiana na promoter, au Dully Sykes ana ngoma inaitwa Promoter ana beep. Unajua nani brother yetu Ngwea, unajua kwamba sasa hivi hamna promoter kwamba mtakubaliana kiasi fulani kiasi fulani. Ngoma imeweza kufikia watu 10,000, utapata asilimia yako ya watu 10,000 ambao wamekutwa au wamepata kusikiza ngoma yako au wamedownload au wamefanya streaming yoyote ya ngoma yako. Kwa hiyo nowadays imeleta cha kwanza ni kipato. Cha pili imefanya kuwafikia watu wengi na imekufanya hata msanii unakuwa viral. Zamani ilikuwa jinsi ya kuweza kuwauzia watu cassette, au kama hivi tunavyofanya hip hop yetu bwana, nimeachia EP au nimeachia album nauza 20,000, huwezi ukafikia watu wanaokaa maybe tuseme out of Kenya tu. Social media imefanya kuwa mziki unasikika sehemu tofauti tofauti, na tunaweza kupata hata nafasi za kuingia kwenye tuzo za Grammy, tuzo za BET kutokana na social media ambazo zimeweza kutanua wigo na upana wa mziki wetu wa Bongo Flava.
Bana basi sawa, imefika muda mzuri wa kuweza kumpa microphone mwanangu ili aweze kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. So mimi ni nani bwana nisimpe? Bana karibu sana, take your microphone right now, alafu dondoka tuone.
Yo, check it out once again. It's your boy Carlitto in the building. Yo. Yo, kitabu. Yo, nasema title ni kitabu, naanza kufungua jarida. Una kila sababu kuishi kuendana na mida. Maisha ndo dhahabu lokota katika shida, bibi na babu, baba na binti, sio kawaida. Ya kwanza alihomo rushwa, zambi na misiba, mapenzi ya zembe ngono, ufisadi ndo kuiba. Inatokea migomo kwa kuendekeza kushiba, kitabu na wasomea chenye muundo wa katiba. Wenye moyo upinzani kwenye njia wanaziba, rest in peace Nyerere, rest in peace Madiba. Magonjwa natokea na japo mliacha tiba, maskini tunateseka, mlacho ametuvika miba. Akili ina location kwa dada mtoa mimba, tamo uweweseke kaka mchezea kwa kimba, tungepasuka sila zingekuwa kutuna kuvimba, ngatuka kuwinda. We Masai shabiki wa Simba, amini ni uje nafanya nchi na dolola. Rushwa mapenzi ya vinaga vyombo vya dola, rest in peace walopotea, Mbagala kwa makombola, napaswa tutekea na tumtii Mola, tujazali na manundu tunapofata dondola, penye neema pana gunkumbuka Sodoma Gomora, kesho na jana fanani kama leo imekuwa bora, walisia wa mtu fulani ugenini umetia fola, hebu shtuka sisimuka, masikio zibuka, uchokata kufafanuka, kuja kwa jua ndo kupambazuka, ona wamesimama ila bado hajakulupuka, Mungu apunguze lawama na ipapo akitukumbuka, asali ya hichu tambo nalopanda wanashuka, kutesa kwa zamu walokufa watafufuka, Ni akili timamu mpaka nywele zinatibuka. Kwa nini au tabasamu jiulizo, si ukivuta shuka, kujikwaa sio kuteleza, kudondoka sio kuanguka, na kujua Kiingereza sio umaskini kuvuka. Kigogo aleva mkanda ndo suruali na mshuka, maskini anaokota kamba na kaza asijekumbuka. Ombea alofariki ili ukifa kombee wema, ombea so huna fiki, ni ukweli usoswa kusemwa, ni najisi ulichokimeza ukakitema fisi kuweza mfupa ndo nyama itaki tena. Na peluzi kurasa kitabu kinavyosema ni darasa kutukumbusha pia ulale tupa kuwema, wazi kuwa kama Zakayo la Yesu alimwona vyema. Kwa ufupi wa hali duni shindo kuchuma nehema, cha msingi kukoma kukaza na kupambana, tugange tunayo yaona, tusahau ya jana, na dokta nauza kupona na anapumzia Maulana. Disco tunacheza ngoma tumesahau vijana, lugha inanyanyasika, wazalendo nakubali, historia kuunganika ile inakwenda na gari. Vipi tutamasika na jana mkutujali, vijana hatuna pilika, tunakaba kabali, machozi uchungu wa mwili, jua na moyo hauko shwari, safu mbili wala tatu labda moja serikali, baba mdogo sio dingi, amini kuna dosari, siku hazigandi, ila ukifa ndo mwisho wa safari. Check it out once again.
Bado unaendelea kuitazama Safank TV, show ya kijanja kabisa na kwenda kwa jina la Flow Empire. Tunazungumza kuhusiana na dunia ya wachanaji. Session ya kwanza ilianza kufunguliwa na ndugu yangu anayekwenda kwa jina la Carlitto kutoka Tegeta. So this time around kwenye session ya pili tunamkaribisha Tanza ndugu yangu hapa Tabo kutoka kule Kiwalani, au vipi, wanapotokea kina Songa, wakina Piggy Black, wakina Mawenge to the P. Na sasa atatufungulia session ya pili. Tabo, let's go now.
Haina noma. Yeah. Tabo. Yeah. Mmenikuta kwenye mwanga na mliniacha kwenye giza, mnagundua hata mkiwanga Mungu anafanya miujiza. I feel like I'm high on the sky cause God is by my side. Mpendi kuona nafurahi na kuna wengine ninawadai, so they wish me to die. Kisa deni, god damn, naona wanga wako mobu, but I don't give a F, maana Mungu yuko jobu. So kama mkinibania riziki alafu mkaniachana njaa, mimi sitawashikia tunguli, nitamwachia jaa. God. Tangu na miaka 15 shakuwa baba, bi mkubwa anapiga simu, vipi baba, usaa bado unakaba, nyumbani bado hatujala. Kama uwezi kaza unaweza kaba, na ukusimu za wachumba mara pesa ya kusuka mara birthday loading na muni bado sielewi, afu nkorodi nyumbani hapaka liki tatizo kodi, kila ukisikia hodi hodi landlord of course anayesupporti ninachofanya ndo mchizi huyo, chizi huyo, shatembea na chana nikasikia chizi huyo, chizi huyo. Yeah. Yeah, bado naendelea verse nyingine moja. Yeah, sikia. Tabo. Wananiona fara nyumbani, wananiona hero, maana akiwa na njaa wanatuma sembe kilo. Shule kanifeli maishani sitopata zero, sikuzingatia kitabu tu kichwani akili zimo. Tulionyesha ujuzi wakasema yuzi, walitaka tuze upuzi, hawazingatiage utunzi, ni watoto wa juzi juzi, ngoma zao ni mshuzi, wakiandika ni makuzi, kila laini tusi. Namfahamu dogo ambaye ana ndoto kuwa rapa, pia namfahamu rapa ambaye ana ndoto kuwa star. Namfahamu rafiki ambaye ameanza kuwa hater, pia namfahamu hater ambaye usiku anamuomba jaa. Namfahamu chizi ambaye ana ndoto kwenda Sausi, pia namfahamu dogo wa mkwani anayota daa. Nafahamu wivu ndio mwanzo wa kujenga chuki, pia nafahamu chuki na wivu ni kwa ajili ya njaa.
Bado uko na sisi kupitia Safank TV. Ulisikiliza session ya kwanza ya mtu mzima Carlitto, na sasa tuna change tena beat, alafu tunasikiliza kupitia beat nyingine, au vipi? Bana, tuonyeshe udambu udambu kwenye another beat. Let's go now.
Yo, yo, ukinipiga na flow mi nakupiga na kinanda. Dada unataka drone takupiga na kitanda. Muni wakali yako nitakupiga na kibanda. Kwetu Tanga ni soni takupiga na waganga. Hiyo 9-10 labda ukapige msamba, nitakupiga sambusa pita kupige majanga. Unavimba tafuta vya kupiga mikisanga, ukinipiga na Simba mi nakupiga na Yanga. Magoli fei toto, spigi magoli mengi sponsor napiga kimoko. Shapiga sana ela, shapigika na msoto, shapiga sana chuma nkapigwa na changamoto. Da na home Tegeta na kazi napiga gongo la mboto, napiga geto yo zinasikika mpaka Moloko. Piga ni kupiga na uwezi kupiga upepo, labda ukapige sala sana ukapige mapepo. Sema piga ni kupige, yo Mandonga piga ni kupige, yo piga ni kupige, yo Mandonga napiga ni kupige, yo piga mini flow, piga kiki mini go, napiga kiki mini go, piga biti mini flow, piga biti mini go.
Yo, kini piga na flow, mimi nakupiga na kinanda G. Check it out once again. Yeah, check it out once again. Yeah, check it out once again. Wananiita Agustino Chabai, Pacome Zizo. Beti uone ukome mkeka utakavyolizwa. Mtoto wa Mungu atajoana amebatizwa. Nafanya rap kuwa wa pili, wa kwanza Jesus. Yeah, wanasema natafuta sifa, nachana sana mpaka Santana natafuta gita. Haya mapenzi bwana, kweli ni ujinga. Unaweza kuwa shabiki wa Yanga alafu na demu wa Simba. Nina mistari mingi kama punda milia, punga sikia, vunga tulia, nikupe rhymes, habari na sijasikia, snitch kimbia, nikilikoki si shoot it down. Check it down once again, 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 check it out, yo. Yo, nazua habari na wapa habari za BBC, napiga kabari na wachachari ma MC. Mbele naiona kesho na wala sio TV, nitabaki kuwa special na wala sio CV. Zilubali naona bado BASATA ikasema tosha, cheka tu na Leonardo hatubaki na kipotoshi bila gloves. Operation bubu na wahuwa vibudu wanajusudu sujudu ukiomba dua. Mindo mtundu wa rap, mafeke MC hapa wakome navyojua rap kama mpira na paa kome ni cheki WhatsApp wanaoisoma namba na wasome, check it down once again. Hands up mahome nakaba kama mwizi kwenye kona noma kudesa kwenye biti mina chana na kushona mtoto anapaga kama mtoto mwenye homa noma misili ya oh my, check it out once again.
Bana, ulikuwa ukimsikiliza na kumtazama Carlitto kwenye session ya kwanza, ametufungulia hivyo, na sasa nampa kipaza sauti mwanangu kutokea all the way from Kiwalani moja mpaka Kinondoni hapa, au sio? Tabo, let's go now.
Yeah. Yeah. Hii hapa naita Hatuko Bize. Hii ni special zaidi kwa vijana wa mtaani, yani unajua watu wengi wako street afu tatizo la ajira limekuwa kubwa. Kwa hiyo ni ile hali ya kuwa tu tuko available muda wote, yani kwamba hauna kitu kinacho keep busy. Kwa hiyo machizo yako idle yani. Au sio? Hatuko busy. Yeah, sikia. Yeah, tuko street, walioko kwenye system hawapendi tukwepo sisi, hatuna kazi, hatuna ofisi na nyumbani hatuna urithi. Nilisoma nikaulizwa eti una ndugu kwenye mfumo, vyeti peke yake havitoshi, watu wenye ndugu tu hapo humo, kujua vingi tu haitoshi, unajuana na nani, kazi utaipata vipi, babako twajulikani. Ndo nikamua kurudi mtani, wanangu wanauza majani, tupo tupo tu maskani, tuwe busy tuna kazi gani? Wanatuambia mind your business na hatuna biashara, wanasau si ni jobless, hatuna miamara, kumfukoni hatuna cash, kwa hiyo hatuna tamikwara. Mnaongelea kupendeza, situme uchuna tuna ndala. Niliwapigia wakaniambia tanipigia wakiwa na muda, kwa hiyo mimi ndio muda nao, hao ndio kisa sina fuba, eti njoo kwenye party, lini watapiga simu nisikie njoo kwenye kazi. Yeah, hatuko busy. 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 Twende. Yeah. Tatizo soko kama mapema, ila tunawaza tunaenda wapi. Tushaisha zaidi ya mara 100 kwa makosa uzurulaji, wanangu washakwa wakabaji, ili mradi wapate ulaji. Tushajaribu kuja ili mwisho wa siku tukala mtaji, hauwezi elewa. Mabro smoke non-stop mitaa imetulea, hatukutaka kwa jobless, ila kazi ya mkutupea. Watu wenye kazi wanahisi kazi rahisi kupata, usombe ukose kazi mtani rahisi kudata. Msomi niko nje alafu vyeti viko ndani, zishazima zile ndoto za kuota nitakuwa nani. Niko bize natafuta vibarua viwandani, kazi ngumu kuipata ngumu pia haipatikani. Imetosha kutuhamasisha, tupe kazi kwali tete. Hatuwezi toka geto kwa matusi chima keke, wanatunyima mchongo ili mradi kesho atucheke. Yeah. Yeah. Naianza tena hii verse. Verse moja tu, au sio? Baridi. Yeah. Yeah. Hatuko busy. Yeah. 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 Hatuko busy. Sikia. Tatizo soko kama mapema, ila tunawaza tunaenda wapi. Tushaisha zaidi ya mara 100 kwa makosa uzurulaji, wanangu washakwa wakabaji, ili mradi upate ulaji. Tushajaribu kuja ili mwisho wa siku tukala mtaji, hauwezi elewa. Mabro smoke non-stop mitaa imetulea, hatukutaka kwa jobless, ila kazi ya mkutupea. Watu wenye kazi wanahisi kazi rahisi kupata, Usombe ukose kazi mtani rais kudata. Msomi niko nje alafu vyeti viko ndani, shazima zile ndoto za kota nitakuwa nani, niko bize natafuta vibarua viwandani, kazi ngumu kuipata ngumu pia haipatikani, imetosha kutuhamasisha, tupe kazi ukwali tete, hatuwezi toka geto kwa matusi chima keke, wanatunyima mchongo ili mradi kesho atucheke, mchongo wanapeana kindugu kahauna ndugu maseke, nasikitisha tu wenye kazi tu wanaamini sisi wezi, shafanya kazi ngumu hakuna kazi sisi wezi, unajua nini kuhusu njaa, wakishwa sisi utuwezi, we mchongo umepewa na baba ganda la ndizi utelezi. Yeah. Yeah, hatuko bize. Yeah, hatuko bize. Yeah, sikia. Inaongea na Makonda kidogo. Verse fupi tunamaliza, naongea na Makonda. Chongo mzima wa nauli au sio? Twende. Yeah. Yeah. Oya Konda, si ulisema nauli 600, nimekupa buku nipe chenji, mbona una sita? Hey, eti una 100 nkupe jero, punguzeni tamaa kidogo mzepuke kero. Eti nauli imepandishwa na serikali, mbona mafuta yajapanda bei sheri? Yani vichwa vitawauma mpaka mchenji, maana mpaka wauza chenji hawana chenji. Na wapea huu ni ukweli ambao mpendi. Nauli kubwa tazani tunapanda benzi. Si nilikupa jero kairudisha kwa dharau, kukisema nauli 600. Sasa nimekupa buku mbili na nataka chenji yangu, na niuliza kusumia sina. Yeah.
Bana, safari inayofurahiwa na wengi zaidi ni ile ambayo imeanza vizuri na kuisha vizuri, au sio? Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa. Hatuna kingine cha kusema zaidi ya kuendelea kukushukuru kwa sababu umekuwa ni mdau wetu namba moja kabisa wa burudani hii kali ya kibabe inayozindua lakini pia kuzalisha vijana wengi wenye vipaji vya hip hop nchini Tanzania. Safank TV ndio ambao ulikuwa ukiitazama kwa sasa, lakini pia anaitwa Nteze ndio jina langu. Kipendeza unaweza ukaniita Tanzania Finest, au sio? Itakuwa imekaa mahala pema sana. Nilikuwa na ndugu yangu hapa anapatikana kwa jina la Tabo kwenye mitandao yote ya kijamii, unaweza ukampata kwa njia hiyo. Lakini pia nilikuwa na ndugu yangu hapa anaitwa Carlitto, kama jinsi ambavyo amejitambulisha yeye pia tulikuwa tuko kwenye session moja ya kuangalia namna nzuri ya kuendelea kuenjoy ladha halisi za burudani wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania. Au vipi? Waswahili wanasema mwisho wa safari hii ndio huanzisha safari nyingine, au vipi? Enjoy na tuendelee kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina lote la Safank TV. Imeisha bwana, so you next time tukutane tena baadaye.